Naibu Rais William Ruto amewasilisha pingamizi dhidi ya rufaa iliyowasilishwa na shujaa mmoja wa Mau Mau kutafuta kuondolewa kwake kwenye wadhifa huo. Ruto alipuuzilia mbali rufaa hiyo akisema kuwa inakiuka vifungu nambari 150, 144 na 145 vya katiba.
Shujaa huyo wa Mau Mau Michael Kirungia alikuwa amewasilisha kesi hiyo katikati ya mwezi Machi mwaka huu kutafuta kuondolewa kwa naibu rais wadhifani kwa kukosa kutekeleza majukumu yake kuambatana na katiba. Kirungia pia alimshutumu naibu rais kwa kutumia fedha za umma kutekeleza shughuli zake na kuandaa mikutano ya UDA kote nchini. Hata hivyo, alipojibu naibu rais kupitia kwa wakili wake Elias Mutuma anaitaka mahakama itupilie mbali kesi hiyo. Kwenye taarifa ya kupinga kesi hiyo, naibu rais anasema kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kuamua kesi hiyo. Ruto pia anasema kuwa Michael Kirungia anatafuta kuondolewa kwake wadhifani katika hali ambayo inakiuka vifungu nambari 150, 144 na 145 vya katiba. Kesi hiyo sasa itasikizwa tarehe 19 mwezi huu. Sarafina Robi, Darubini.